Karibu sasa tuingie viwanjani ambapo Daniel Simiyu amembwaga mwenzake Robert Kiprop na kuibuka mshindi wa mbio za mita 10,000 akitumia muda wa dakika 13 sekunde 34.26, huku bingwa wa mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala akihifadhi ubingwa wake kwenye riadha ya kitaifa kwa kufyatuka kwa muda wa sekunde 9.96. Lilian Kasait alimbwaga bingwa wa mbio za mita 3,000 Beatrice Chepkoech na kushinda mbio za wanawake za mita 5,000 ugani Nyayo.
If I will make team, it's my prayer that I make team, the top three. I'll go to run the 10,000 meters because that is what now I'm preparing for. And maybe God willing, I'll do my best. I can't promise anything, but I'm praying to God that everything goes in order.
If you have a 10.7, you couldn't be in the final. So that's the growth that I want for the sprints. I'm looking forward kuona finals watu tatu ama nne wanadip under 10. That will be my joy for this country. But so far so good. People are coming up. The most important thing ilikuwa kufungua ile mind ceiling ya wasee. Wasee walikuwa wamejiwekea ile mentality ati hawezi kimbia.
Na kwa watazamaji wetu wa KTN Home, kufikia hapo sina la ziada ila kuwaaga.